Siku ya leo tuna mada kabambe kabisa ambayo inawagusa Watanzania na dunia kwa ujumla, na mtazamaji wa ITV ambaye unatufuatilia kwa sasa, lakini pia kwa wale ambao mnatufuatilia kupitia Radio 1 na Capital Radio, lakini bila kuwasahau wale ambao mnatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na YouTube. Basi kikubwa zaidi ambacho tunatazama leo, mada yetu ya malumbano ya hoja inasema kwamba kukithiri vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu, je, nini kifanyike? Na kwa moja kwa moja tuanzie kwako Kamishna Fusi. Tungependa kujua, tunajua changamoto hii ni kubwa, ni ya kitaifa, ni ya kidunia. Tukianzia kuchokoza mada kwako kabisa, tungependa kusikia Tanzania inapambana vipi katika janga hili? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina kama nilivyotambulishwa ni kamishina msaidizi mwandamizi wa uhamiaji Thomas Fusi, natoka makao makuu ya uhamiaji, divisheni ya usimamizi na usimamizi wa mipaka. Swala la usafirishaji haramu wa binadamu ni swala kubwa na sasa hivi linatishia, lakini yako mambo mengi ambaye mhusika kutoka kwenye sekretarieti ya usafirishaji atayaeleza, lakini sisi kama idara ya uhamiaji tunaliona kwamba hilo ni swala kubwa, lakini pia tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali. Kwa mfano, kuanza kufanya ukaguzi katika mipaka yetu, ambapo tunahakikisha kwamba kila mtu anayeingia nchini anafuata taratibu za kuingia nchini, hii ikiwa ni pamoja na kuwa pia na hati za kusafiria kama moja ya sharti la mgeni anapotaka kuingia nchini anatakiwa awe nalo. Lakini pia tumeimarisha mifumo yetu ya mipakani. Sasa hivi tuna e-border management, tunao mfumo wa kielektroniki ambao umefungwa katika mipaka yetu, ambayo kazi yake kubwa ni kufanya utambuzi wa wageni wanaoingia na kutoka nchini. Lakini pia idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wadau wengine kuhusu swala la usafirishaji haramu wa binadamu, tukishirikiana kwa kiwango kikubwa kama idara ya polisi, Interpol, tunashirikiana pia na mashirika mengine ya kimataifa kama IOM katika kupata taarifa na kudhibiti vitendo hivi. Ziko mbinu ambazo nyingi ambazo hawa wahusika wanazitumia katika usafirishaji, na sisi kama idara ya uhamiaji sasa hivi tumeshatoa mafunzo kwa maafisa wetu wa uchunguzi ili kuwa makini wakati wanatekeleza majukumu yao. Kwa mfano, sasa hivi kuna vitendo ambavyo watu wanabadilisha mbinu sana za kumsafirisha mtu. Kwa mfano, mkikumbuka hapo nyuma ilitokea ishu ya mtu anasafirishwa kwenye lori, yanaonekana kama ni mabomba, lakini ndani yake humo kuna watu wanasafirishwa. Kwa hivyo vyote ni mbinu mpya ambazo hawa wahalifu wanazitumia katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha zoezi lao. Lakini pia tunazo sheria kali ambazo sisi tukiwakamata, uchunguzi unaendelea, tunafanya uchunguzi, lakini baadaye tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria na mahakama baadaye inatoa adhabu dhidi yao kwa wanaopatikana na hatia. Lakini pia tuna ombi kwa mahakama kwamba tunaomba vile vyombo ambavyo vinatumika katika ile biashara wakati wanatumia hawa wanufaika pale wanapokuwa wametiwa hatiani.
Asante sana na kweli mjadala ni mzuri. Kwa majina anaitwa Mrakibu Mwandamizi Paul John Msele ambaye pia ni msemaji wa idara ya uhamiaji.
Sasa hapo wakati unaongea nilikuwa nachakata na mwenzangu kwamba tushazoea biashara haramu ya binadamu inafanyika. Tulikuwa tunazoea kumekamatwa nchi fulani mpaka fulani, lakini kumbe hata hii ya mabinti ni biashara haramu pia ya binadamu. Hali ipoje Msele?
Labda nielezee hizo concept kwa sababu kuna usafirishaji haramu wa binadamu, kuna usafirishaji magendo wa binadamu na kuna uhamiaji haramu.
Ndio.
Okay.
Kwa hivi ni vitu vitatu ambavyo ni tofauti, lakini vinaonekana kama vinafanana. Kwa hiyo usafirishaji haramu wa binadamu ni kama ulivyotafsiriwa na meza kuu pale, ni kwamba mtu anadanganywa au anapewa maneno mazuri kwamba bwana kuna kazi, anapewa ahadi nzuri nzuri, lakini ambacho anachoenda kukikutana nacho ni tofauti. Ina maana anaenda kukutana na utumwa.
Sio kile ambacho alikuwa ameahidiwa. Lakini pia usafirishaji magendo ya binadamu ni kwamba kuna makubaliano kati ya msafirishaji na msafirishwaji kwamba bwana, mimi nataka unitoe point A kwenda point B, lakini hii inahusisha kuvuka mipaka. Lakini usafirishaji haramu wa binadamu inaweza kaa kuvuka mipaka au ikawa pia ndani ya nchi. Sasa hii ya magendo ina maana msafirishaji na msafirishwaji wanakubaliana na kuna kiasi cha pesa ambacho wanakubaliana, bwana, mimi ukishanifikisha basi nitakulipa kiasi fulani. Na pia inahusisha kutokufuata taratibu katika kuingia kwenye hiyo nchi. Kama ulivyosema, ulikuwa unaona wanaingia nchini, hasa watu walikuwa wanatoka pembe ya Afrika ambao tuliona wakamatwa kwenye malori. Wale ni wasafirishwaji kimagendo ya binadamu, na walikuwa wanaambiwa kwamba watapita hapa kuelekea kusini mwa Afrika kwa ajili ya kupata labda maisha bora zaidi. Kwa hiyo unakuta wale watu wanaingia nchini kinyume cha taratibu, hawana passport za mataifa yao, na kwamba hawakupita kwenye mipaka rasmi ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria, na nchi yetu ipo mipaka takriban 64 ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria. Sasa wale ina maana tunawakuta na kosa la kuingia nchini bila kufuata sheria. Kwa hiyo na pia serikali iliona hilo, ili kukomesha hiyo biashara ikaweka pia ikaboresha sheria kwamba mtu akikutwa anamsafirisha binadamu kwa magendo, basi anaweza kufungwa hadi kifungo cha miaka 20 au kulipa faini ya milioni 20. Na pia uhamiaji haramu. Uhamiaji haramu ni kitendo cha mgeni kuingia nchini na kuendelea kuishi kinyume cha sheria. Ipo katika sura mbili. Anaweza kama ameingia kihalali kwa kufuata taratibu, lakini ule muda wake aliopewa ukaisha, lakini akaendelea kuwepo. Hapo anageuka kuwa mhamiaji haramu. Kwa hiyo ina maana hapo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa pamoja na kumfikisha mahakamani na kumrejesha katika nchi yake. Na sura ya pili ni wale ambao wanaingia bila kufuata taratibu, ambao wanapita katika njia ambazo sio rasmi na kuingia huku kwa ajili ya wengine kuja kufanya shughuli ndogo ndogo, biashara au shughuli za kiuchumi. Hao pia ina maana tukiwakuta, ina maana wamevunja sheria na watachukuliwa hatua za kisheria, ikiwepo kufikishwa mahakamani au na pia kurejeshwa katika mataifa yao. Sasa sisi kama idara ya uhamiaji pia ni watekelezaji wa hiyo sheria ya usafirishaji haramu wa binadamu, ambapo sasa nini kifanyike ambacho huwa tunafanya kama idara? Cha kwanza huwa tunatoa elimu kwa katika makundi mbalimbali, na kwa sasa hivi tunayo kampeni tunaita Mjue Jirani Yako. Nadhani wengi mmekuwa mkiona kama mkiwa mkifuatilia mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, mtaona tuna kampeni ya Mjue Jirani Yako kwamba katika eneo unaloishi basi mtambuane. Katika maeneo unafanya kazi tutambuane. Je, huyu mwenzangu ni mhamiaji haramu au ni mgeni? Je, yupo nchini kihalali? Na pia tunatoa elimu kuhusiana na uhalifu wa kupangwa na unaovuka mipaka, ambayo umo ndani kuna usafirishaji haramu wa binadamu, usafirishaji wa magendo wa binadamu, ugaidi, dawa za kulevya, utakasishaji fedha, usafirishaji silaha pamoja na uhalifu wa majini. Kwa hiyo yote hiyo package huwa tunaitoa katika makundi mbalimbali. Na hiyo kampeni inaenda katika maeneo ya mashuleni, kuanzia shule za msingi, shule za sekondari, taasisi za kidini, taasisi za serikali, zote kwa pamoja hiyo elimu tumekuwa tukiwafikishia. Na pia tunafanya udhibiti wa mipaka yetu pia. Tumekuwa tukifanya misako, doria na kuweka vizuizi katika maeneo mbalimbali kwa kuweza kuwabaini ambao wanasafirisha na hata wanaokuja kuomba huduma za passport, kwa sababu kuna wale ambao wanaahidiwa kupata kazi nje ya nchi. Sasa wale kuna utaratibu wao ambao wanatakiwa kuufuata, ambao kwamba lazima kwa sababu yapo makampuni ambayo yanatafutia Watanzania kazi nje ya nchi, lakini yale makampuni lazima yapate ithibati kutoka TAESA ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Na wakishasajiliwa kule, na maana hao wanao recruit hawa wafanyakazi kwenda nje, lazima sasa hiyo orodha iende ofisi ya Waziri Mkuu, inaletwa kwetu kwamba kweli hawa tunawatambua.
Na kwamba hata akienda kufanya kazi nje wakipata madhila kule, wadhamini wao tayari wanakuwa wanajulikana. Lakini sasa kuna ambao changamoto iliyopo, kuna ambao hawataki kufuata huu utaratibu. Wanakuja na kwambia mimi ni mjasiriamali, naenda tu nchi jirani kufanya kazi. Kumbe kuna wenzake labda wako nje, anamwambia wewe omba tu pasipoti afu uje. Sasa akifika kule akienda kupata madhila, sisi kama nchi inakuwa ni vigumu sana kuweza kumbaini au kuweza kumtambua. Unakuta tayari ashapata shida huko.
Asante sana, nashukuru. Huyu bwana ni eneo lake, kwa hiyo asante sana kwa elimu nzuri.
Hapo hapo swali la pili, maroli amezungumza pale mtu wa kwanza nadhani aliongelea swala la maroli. Kuna wengine wanawekwa kwenye maroli huko ndani na mwisho wa siku yanaonekana kama mabomba, kumbe ni wanadamu wanasafirishwa. Swali langu hapo pia nataka nilipose kwamba ukaguzi kwenye maroli ama kwenye vyombo vya usafiri, ninyi mnazingatia nini ili mjue huyu mtu anasafirishwa kwa haramu, ama mtu yeyote akiwekwa kwenye roli huyu naye anasadikika kuwa anasafirishwa kiharamu? Labda hapo pia mtusaidie kufafanua ili jamii iondoke na uelewa sahihi. Yote kwa yote tukomeshe vitendo hivi, ni vitendo ambavyo havifai hata kidogo.
Asante.
Asante.
Shukrani sana. Twende kujibu swali, tuanze na hapa fuaje mtu wa uhamiaji, bila shaka wanaohusika moja kwa moja. Asante. Uhamiaji, karibu. Bila shaka unalijibu. Msele. Karibu. Ukaguzi hasa kwenye yale maeneo magari yanapita, malori yanapita,
Asante sana. Nadhani kama nilivyokuwa naeleza hapa, mojawapo ya udhibiti ambao tunaufanya wa usafirishaji haramu wa binadamu ni pamoja na ukaguzi. Tumesema tunafanya misako, doria na operation, na pia tumekuwa tukiweka vizuizi vya barabarani ili kuweza kubaini kama kwenye magari hayo kuna watu ambao wanasafirishwa kiharamu. Lakini pia tumekuwa tukitoa mafunzo kwa maafisa wetu, kwa sababu hao wasafirishaji huwa pia na wenyewe wanabadilisha mbinu za usafirishaji. Wanapobaini kwamba kuna udhibiti mkali, wenyewe wanabadilisha mbinu, na sisi pia tunatoa mafunzo kulingana na wakati uliopo, wale wanavyobadilisha mbinu, na sisi tunabadilisha pia mbinu zetu. Na pia tumekuwa na intelijensia ambayo inasaidia katika kuweza kuwabaini. Kingine ni elimu ambayo tumekuwa tukitoa kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa wa kuweza kutoa taarifa kwamba wapo watu ambao wanasafirishwa katika magari hayo, na pia tumeweza tukawabaini. Sasa unajua usafirishaji ule wanatumia mbinu nyingi. Kuna wengine wanasafirisha kwenye malori, kuna wengine wanasafirisha kwa kutumia magari madogo madogo, kuna wengine wanasafirisha kwa kutumia bodaboda. Ni Watanzania hawa hao pia, baadhi ya Watanzania, kwa sababu tu kuna fedha pale. Kwa hiyo hizo mbinu zote na sisi tumekuwa tukizibaini, zinahitaji ushirikiano na wananchi katika kuweza kutambua hilo.
zinahitaji ushirikiano pia na wananchi. Asante. Shukrani sana.
Msomali akija ili mradi amekuja kwa, na unajua nchi yake ina vita, afanye nini? Uwezo tu wa kupata passport hana, na ameona kuna mpenyo ana manga, anaweza akapita pembeni asalimishe uhai wake. Kwa nini huyo mtu mnamfunga? Kwa nini huyo mtu mnamuona ni mhalifu? Hivi hata hapa wewe bomu likilipuka hapa haukimbii, utachagua mlango, tunaenda huku na kule. Sasa kwa nini mnawafunga watu?
Sawa, hapo hapo wakati umeuliza hili swali kwa sababu mtu wa uhamiaji yupo. Kwa dakika moja tu tusaidie kumpa majibu. Tumalize. Tuna dakika mbili tu ndugu yangu. Dokta. Twende utusaidie hapo. Kwa nini wale wahamiaji mnawakamata mnawaweka ndani? Ndicho anachokuuliza, msiwasaidie wapate namna nzuri ya kuweza kusitirika ndani.
Wahamiaji kama nilivyosema, tunawakamata kwa sababu hawafuati taratibu za kuingia nchini. Upo utaratibu wa mgeni yeyote kuingia nchini. Cha kwanza, huyo mgeni lazima awe na passport ya taifa lake yenye uhai usiopungua miezi 6, na apite katika mipaka ambayo ni rasmi, ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria. Aonane na afisa wa uhamiaji ambaye atampa ruhusa ya kuingia nchini. Na mtu huyo kabla ya kukutana na afisa wa uhamiaji lazima atakutana na watu wa afya. Sio akuta huyo mtu kuna magonjwa milipuko au ana magonjwa yote ya kuambukiza kama ilivyokuwa COVID. Kwa hiyo atafuata ile miongozo ambayo imewekwa na Wizara ya Afya. Na mtu huyo ule muda ambao amepewa kuingia nchini, basi aishi hapa nchini kulingana na yale madhumuni ya safari yake. Lakini sasa anachokisema kama ni swala la vita, kama ni swala la ukimbizi, hilo ni swala jingine.
Na maana kama kuna wageni wamekuja kwa sababu kwenye nchi yake kuna hofu ambayo inamfanya yeye kukimbia kuja huku, hilo ni swala jingine la namna ya mkimbizi kuweza kuingia nchini. Kuna ukimbizi wale wanakuja kama kwa makundi. Na maana kwa makundi, na maana zipo kamati ambazo za kule mipakani za kuwapokea wakimbizi ambazo huwa zinaandaliwa na zinawapokea wakimbizi. Lakini kwa mtu mmoja mmoja pia ambaye anasema kwamba mimi nimekimbia nchi yangu kwa sababu ya madhila ambayo anayapata au hofu ambayo anayo kule, basi kwa mujibu wa sheria ya wakimbizi ya mwaka 98, mtu huyo lazima ndani ya siku 7 awe amesharipoti kwenye competent authority. Ina maana wakati mwingine afisa wa uhamiaji pia anatekeleza sheria ya wakimbizi. Kama muda huo afisa wa wakimbizi hayupo, afisa wa uhamiaji yeye anakuwa afisa wa ukimbizi. Na ule mtu akishamueleza kwamba mimi bwana nimekimbia kwenye nchi yangu kwa sababu nina hofu na maisha yangu, basi yeye afisa wa uhamiaji atamchukua na atamkabidhi idara ya wakimbizi, watu ambao wanahusika na masuala ya wakimbizi, na wenyewe wataenda kumdetermine kuona je, kweli huyu mtu anachokieleza kwamba amekimbia hofu ya kule ni kweli kipo? Kama hakipo, basi atamrudisha uhamiaji na sisi tutamrejesha kwenye nchi yake. Asante sana.
Asante sana. Tuendelee, tutumie dakika chache mbili tu
Kwa kumalizia, kamishna wa uhamiaji mwandamizi msaidizi Thomas Fusi, tungependa kusikia kutoka kwako. Tanzania inaonekana kama lango la usafirishaji huu wa haramu. Nini mkakati wetu katika kumalizia na mmejipangaje?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama idara ya uhamiaji tunayo majukumu mengi ya kufanya udhibiti kwa wageni, lakini pia kwa upande wa raia, swala la usafirishaji haramu sasa hivi sisi tunalidhibiti kuanzia mtu anavyotaka kutengenezewa pasipoti pale makao makuu. Upo utaratibu maalum ya kuchambua maombi hayo na kuangalia. Hasa katika hili waathirika wakubwa ni vijana ambao nao wanadanganywa kwa ajili ya kufanya kwamba watakwenda kupata maisha mazuri huko wanakokwenda. Lakini hatuishii kwenye utoaji wa pasipoti tu, lakini pia hata tunapokuwa airport tuna utaratibu wa kuwaratibu watu wanapokuwa wanasafiri. Tumepewa mafunzo na tunajua mtu anapokuwa trafficked airport zile dalili zake zikoje, kwa sababu passport anaweza kuwa nayo, lakini kuna mtu yuko pembeni anamguide. Sisi tukiona dalili kama ile mtu huwa tunamsimamisha na kumchukua kumweka pembeni kwa ajili ya mahojiano, na baadaye tukigundua kwamba anasafirishwa, yule mtu hataweza kwenda tena na hiyo safari. Lakini na napenda niwahase vijana hasa wanapopata taarifa aidha kwenye mitandao au kukutana na watu wengine ambao wanawaambia kwamba nje kuna maisha mazuri, lakini yeye hajawahi kwenda kule na hajafanya utafiti wowote juu ya safari yake, watakuta watapata shida sana, kwa sababu wanakutwa kule wanapokuwa wanakwenda, unajikuta kwamba mtu anayewaita kama anakwenda anaweza kufika mpaka airport hata yeye hawezi kuonana naye.
Nini neno lako Kamishna?
Asante.
Asante sana. Shukuru kwa namna ambavyo umeweza kushirikiana na ITV na moja kwa moja kipindi hiki kikaruka hewani na watu wakapata elimu. Tunazungumzia IOM, UN Migration, lakini pia Courage Worldwide, lakini pia bila kusahau Tana Hut. Asanteni sana. Lakini wana malumbano pia tunawashukuru. Mtazamaji wa ITV tunakushukuru na msikilizaji wa Radio 1. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki ulikuwa nami Mary Mwakibete pamoja na mwenzangu.
Pamoja nami Andrew Simbila. Asante.
Asante sana.